Naam, hii ni Dunia Duara, uchambuzi kutoka Mlimani Television, mkusanyiko wa habari ambazo zimefanyiwa uchambuzi na waandishi wetu kutoka sehemu mbalimbali. Naitwa Anuari Mkama na moja kwa moja tuanze kuangalia habari uchambuzi ambazo tumekusanyia. Moja, tukianza kuhusiana na swala zima la umuhimu wa kutembelea katika makumbusho za taifa. Kila inapofika tarehe 18 ya mwezi wa 5 duniani kote watu huadhimisha siku ya makumbusho, na hapa nyumbani tunaambiwa bado kuna changamoto ya watu wengi kwenda kutembelea makumbusho na kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Shabani Maulidi ana taarifa zaidi kuhusiana na hili swala la umuhimu wa kutembelea makumbusho.
Kila ifikapo tarehe 18 mwezi Mei kila mwaka dunia inaadhimisha siku ya makumbusho, ambapo nchini Tanzania mwaka huu maadhimisho haya yamefanyika katika kijiji cha Makumbusho kilichopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Kaimu mkurugenzi wa kijiji cha Makumbusho Agnes Robert anaelezea lengo hasa la siku hii ya makumbusho.
Siku hii ya leo ni siku ya makumbusho duniani. Kwani tunasema siku ya makumbusho duniani? Ni siku iliyoanzishwa na Baraza la Makumbusho Duniani ICOM kwa lengo la kutoa elimu juu ya umuhimu wa makumbusho katika kuhifadhi urithi wetu. Na tunapoongelea urithi, tunaongelea urithi wa utamaduni pamoja na urithi wa asili. Lakini pia lengo jingine ni kuleta ushirikiano na uelewano pamoja na amani miongoni mwa jamii, na ndiyo maana hii siku ya makumbusho duniani ikawa imeanzishwa. Na siku hii ya makumbusho duniani kila mwaka huwa inaadhimishwa tarehe 18 mwezi wa 5 kama siku hii ya leo, na kila mwaka kuna kuwaga na kauli mbiu tofauti tofauti. Kwa mwaka huu wa 2019 kauli mbiu inasema makumbusho kama kitovu cha utamaduni, hatima ya mila na desturi. Kwa hiyo kauli hii mbiu huwa tunaletewa na hilo Baraza la Makumbusho Duniani, na makumbusho zote duniani, kwa hiyo zinaandaa shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika kuendana na kauli mbiu hii.
Kijiji cha Makumbusho mwaka huu kimejipanga kikamilifu katika maadhimisho haya, na hapa Agnes anaelezea shughuli mbalimbali zitakazofanyika.
Mwaka huu katika makumbusho ya taifa, ambapo kijiji cha makumbusho ndo tunaadhimisha siku hii, ni kwamba tumeandaa tamasha la mama na mwana. Watu wataniuliza kwa nini tamasha sio baba na mwana. Ni kwamba tunajua kwamba mama ana ushawishi mkubwa katika familia. Kwa hiyo tunajua mama anaweza ikaikusanya familia nzima na wakaweza kuja kutembelea katika kijiji cha makumbusho. Na tumeandaa shughuli mbalimbali kulingana na hii kauli mbiu. Tumeandaa michezo ya jadi kwa ajili ya watoto wetu, michezo kama lede, mdako, kukimbia na gunia, na michezo mingine ya jadi. Lengo ni kuwafundisha watoto michezo yetu ya jadi, kwa sababu sasa hivi tumekuwa kutokana na utandawazi huu utamaduni tunausogeza pembeni. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kizazi kimoja mpaka kingine kiweze kurithi huu utamaduni wetu. Lakini pia tumeandaa hadithi simulizi. Kuna watu ambao wazee wetu watakuja hapa kuwasimulia watoto masuala ya hadithi simulizi. Siku hizi tunaangalia Tom and Jerry sana. Kwa hiyo lakini pia tumeandaa mapishi ya aina mbalimbali ya vyakula vya asili. Tuna mlenda wa karanga, tuna kisamvu, maharage ya nazi kwa watu wa pwani. Tuna vyakula mbalimbali vya asili, ugali wa muhogo, ugali wa mahindi. Kwa hiyo vitakuwepo vyakula vya asili kwa ajili ya maonyesho, lakini pia watu kula vile vyakula.
Sembeta Ikayo ni afisa urithi na utamaduni wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, anaeleza baadhi ya mambo yanayopatikana katika hifadhi hiyo.
Lakini pia ndani ya eneo la hifadhi tuna eneo maarufu sana lijulikanalo kama Ngorongoro Crater ama kreta ya Ngorongoro, ambapo wanyama hawa ni rahisi kuonekana. Lakini pia ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro tuna maeneo yenye historia muhimu kuhusiana na chimbuko la binadamu. Moja ya eneo hili ni Olduvai Gorge. Na Olduvai ni eneo maarufu sana ndani ya Tanzania, Afrika na duniani kote kutokana na gunduzi zinazoelezea chimbuko na mabadiliko ya binadamu kutoka hatua za mwanzo kabisa ambapo ni takriban miaka milioni 3 iliyopita. Na katika eneo hili wamegunduliwa zamadamu mbalimbali, mfano Australopithecus boisei ambaye ana takriban miaka milioni 2.5.
Aidha, Mlimani TV imezungumza na baadhi ya Watanzania ambao wamefika hapa kushuhudia upekee wa utamaduni wa Mtanzania, ikiwemo vyakula vya asili.
Hapa ni katika kijiji cha Makumbusho kilichopo eneo la Kijitonyama, ikiwa leo ni siku ya makumbusho duniani ambapo mambo mengi yanafanyika hapa, ikiwa ni pamoja na kupata chakula cha asili kama ambavyo unaona kaka tayari ameshajichukulia chakula chake. Kaka, habari?
Safi.
Mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu uko vizuri.
Sawa, umekuja kijiji cha Makumbusho hapa kwa ajili ya kuona mambo kadha wa kadha. Kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka kuja kutumia chakula hichi?
Asili tunachokitazama hapa ni asili, ambavyo ni vitu ambavyo siku hizi havipo, tumeshavisahau. Tunatumia zaidi mambo ya kisasa, vyakula ambavyo vimepikwa kisasa zaidi, na ndio maana tunapelekea watu wengi kupatwa na magonjwa. Lakini nilichovutiwa sasa hivi kupata chakula cha asili ni kwamba nikumbushie, nijue kwamba zamani ilikuwaje, na hivi vitu havipatikani siku hizi. Kwa hiyo kimenivutia zaidi niweze kuona, nikumbukie zamani kuliko vipi sasa hivi.
Unakifahamu ni cha asili ya wapi?
Hii iko tofauti tofauti. Kwa mfano naweza nikasema hapa kuna ugali wa muhogo. Ugali wa muhogo unatumika sehemu nyingi sana, hata mimi asili yangu Kigoma, Muha. Kwa hiyo huu ugali wa muhogo upo na unatumika sana. Kwa hiyo naweza nikasema ni ugali wa muhogo Kigoma. Hapa kuna dagaa, hapa kuna ugali wa mtama na kuna gimbi pia hapa.
Mtazamaji, bado nipo hapa katika kijiji cha Makumbusho na bado niko katika eneo la chakula. Kama unavyoona mambo hivi yanavutia vutia na yanafurahisha kiukweli. Niko na dada hapa. Dada, habari yako?
Salama, habari yako?
Salama. Unaitwa nani?
Happiness Lema.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Kilimanjaro.
Vitu kama hivi Kilimanjaro vinapatikana?
Hapana, nisiwe muongo. Kilimanjaro sisi kule ni wapenzi wa ndizi zaidi. Viburu ndo vyakula vyetu.
Kwa kuna ladha tofauti unaipata.
Of course, leo nimepata ladha nyingine.
Wamekwambia kinatoka wapi hichi?
Kwa kweli nimefika nimeambiwa ni chakula cha asili na kama unga nimeambiwa umetoka Sumbawanga, huu ni unga wa muhogo nadhani. Lakini pia kulikuwa kuna unga wa ulezi ambao umetengeneza ugali wa ulezi. Tumepewa dagaa wa Kigoma wamewekwa na karanga. Kwa kweli sio tu mazuri, ni moto.
Mambo yanakuwa mazuri. Miongoni mwa waliofika katika maadhimisho haya ni pamoja na wanafunzi wa shule mbalimbali za jijini Dar es Salaam, na hapa wanaeleza faida walizozipata.
Kwa jina naitwa Kelvin Robert Kapande, nasoma shule ya msingi Mikocheni, nipo darasa la 4A.
Tuambie leo umejifunza nini hapa?
Nimejifunza kuhusu utalii wa zamani, kuhusu watu wa zamani katika utalii.
Naitwa Michael Martin. Leo nimejifunza kuhusu utamaduni na desturi yetu.
Kitu gani ambacho umekiona leo ulikuwa hujawahi kukiona?
Nimeona ngoma mbalimbali kama za Wasambaa, Wazaramo.
Sawa, umejifunza nini kuhusiana na nchi ya Tanzania na urithi na utamaduni wake?
Nimejifunza katika nchi ya Tanzania kuna makabila ambayo mpaka sasa hivi yana maintain culture yao kama Wamasai bado mpaka sasa hivi wanaishi kama culture yao inavyoruhusu. Kwa hiyo Tanzania ni nchi yenye vivutio vizuri mbalimbali na maarufu.
Kwa majina naitwa Praise Sam Poneja, nasoma St. Matthew High School, nipo kidato cha tano. Katika kijiji cha Makumbusho tumejifunza vitu tofauti tofauti ikiwemo ngoma za asili, makabila tofauti tofauti tumeweza kuyaona. Tumeona pia umuhimu wa kula vyakula vya asili kuliko hivi vya kisasa, inatujenga kiafya, kisaikolojia zaidi, tunazidi kuwa na nguvu kuliko vile vyakula vya kisasa.
Utamaduni wa Mtanzania unatajwa kuwa ni tunu adhimu kwa Watanzania wote, hivyo wito unatolewa kuutunza na kuuendeleza. Shaaban Maulidi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, tuelekee sasa katika suala zima la maji. Kama unavyojua mtazamaji, changamoto ya maji imekuwa ikikabili Tanzania lakini pia mataifa mengi ya Afrika. Lakini bado watafiti wanajaribu kuangalia ni kwa namna gani mtu anaweza kaondokana na changamoto hii ama wananchi wanaweza kaondokana na changamoto hii ya maji. Mtafiti Enoch Edgar ameweza kuvumbua ama kugundua pampu ya maji ambayo itarahisisha kazi kwa wananchi mbalimbali katika suala zima la kupata maji. Zulfa Ibrahim ana taarifa zaidi.
Ubunifu wa pampu ya maji iliyotengenezwa na kijana Enoch Edgar ambaye ni mhitimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya teknolojia na TEHAMA Co ICT. Mnamo tarehe 17 mwaka huu, kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inayojihusisha na masuala ya teknolojia na TEHAMA Co ICT kwa kushirikiana na kampuni na mashirika mbalimbali ikiwemo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Chama cha Makampuni yanayotoa huduma za mitandao TISPA na kampuni ya Eco Consulting Limited ambayo ndiyo iliyokuwa muandaaji wa maonyesho hayo ya mawasiliano. Katika maonyesho hayo tulikutana na kijana Enoch Edgar ambaye yeye alibuni pampu ya maji aliyoitaja kuwa msaada kwa wateja wa DAWASA na DAWASCO katika malipo ya bili kwa kutumia mfumo wa simu.
Ni project au ubunifu unaohusiana na kugundua mita ya maji inayofanya kazi kwa kutumia njia ya simu kuweza kuwasaidia wateja wa DAWASA au DAWASCO kuweza kufanya malipo kwa njia ya simu. Project hii imefanyika kwa ajili ya kuweza kupunguza changamoto ambayo mfumo wa sasa ambao unatumika na watu wa DAWASCO au DAWASA unaitwa post paid, ambapo mteja anatakiwa kuweza kusubiri malipo ya mwezi na baadaye aende kulipa, kitu ambacho kimekuwa kikisababisha malalamiko mengi, mara nyingine mteja kuweza kulipa madeni ambayo yamekuwa hayamuhusu. Lakini pia mfumo huu umekuwa una mizunguko mingi pale ambapo inamhitaji msoma mita afike nyumbani, asome mita, apeleke taarifa nyumbani, mteja aje kulipa. Lakini kwa kutumia huu mfumo wa simu ambao ni prepaid water meter, kwa kutumia mobile phone, mteja anaweza akatumia access ya simu yake ya mkononi. Kwa mfano akiwa na simu yake ya kiganjani kama hii, akaweza kufanya payments zote zinazohusu malipo ya maji na akapata access automatic akiwa nyumbani. Tukiona katika mfumo wa picha hapa chini unaonyesha kwamba mteja alikuwa analipa kwa kutumia simu yake ya mkononi, lakini pia kutumia simu yake ya mkononi anapolipa kwenda watu wa DAWASCO, watu wa DAWASCO wanamletea moja kwa moja access ya zile unit nyumbani kama ambavyo wanatumia mfumo wa TANESCO Luku, na anapopata zile access za ile unit anaweza akapata maji yake nyumbani.
Je, ni kwa namna gani mfumo huo unaweza kufanya kazi?
Kwa mfumo huu jinsi unavyofanya kazi ni kwamba cha kwanza unamhitaji mteja aweze kufika DAWASCO, na anapofika DAWASCO anatakiwa kwanza awe registered kwa ajili ya kutengenezewa accounts, ambayo hiyo accounts inakuwa inamhitaji kutoa namba zake za simu, lakini pia ile namba ya mita ambayo anakuwa anauziwa inaunganishwa kwenye database ili kuweza kumsaidia anapofanya transaction za simu. Kwa hiyo once anapokuwa anatumia kwa mfano simu yake labda ni either ni Vodacom au ni anatumia line ya Tigo au whatever au TTCL, anapokuwa anataka kununua kwa mfumo wote ule wa muamala wa fedha, kwa sababu akaunti yake inakuwa imeshaunganishwa kwenye database, yule mteja anaponunua inachokifanya ni kwamba system yenyewe ina detect automatic ile namba pamoja na ile amount, then inatuma specific ile units kwenye mita yake bila kumrudishia, kama ambavyo kwa mfano watu wa Ruku wanafanya, wanakurudishia kwenye akaunti yako alafu naenda kupunch manually kwenye mita. Lakini hii ni kwamba mteja anapokuwa amekuwa registered kwenye system, anapolipia kwenye akaunti yake straight naenda kwenye mita, kwa sababu inakuwa imeunganishwa kama ambavyo unaona hapa.
Na je, ni vipi mteja anaweza kujisajili na mfumo huo?
Unapoenda kutaka kujisajili kwenye hii system, ni kwanza lazima ufike DAWASCO kwamba nahitaji service ya maji. Wanachokifanya wao wanakupa mita kama hii hapa, ambapo hii mita inakuwa ina mita namba. Ile mita namba wanaingia kwenye system hapa, then wana create account mpya kwa kusajili majina ya mteja, mahali alipo, then na ile namba ya mita ambayo wanakuwa wame provide, lakini pia wana register na namba yake ya simu. Wakisha register then inakuwa iko successful. Then tunakuja kumuona yule mteja kwenye account hapa. Then mteja yeye anapokuja kwenye simu yake kwa muamala wowote, kwa mfano M-Pesa, anaweza akafanya muamala kwenda kwenye ile miamala ambayo tunaiona kwamba lipo kwa wakala au kwa nini whatever. Then analipa kwenda kwa DAWASCO, DAWASCO with a specific account, then analipa ile amount ambayo anatakiwa kulipa, labda shilingi 10,000, ananunua maji shilingi 10,000, ambapo kwenye ile shilingi 10,000 inakuwa inafahamika kwamba kila lita ni shilingi ngapi. Kwa wana provide a certain amount of unit kutokana na fedha ambayo amekuwa ametuma. Ile amount of units inakuja kuingia kwenye hii mita. Na inaingiaje kwenye hii mita? Ni kwa sababu hii mita inatumia mfumo wa GSM kupokea taarifa kama simu vile.
Katika ufanikishaji wa jambo lolote, changamoto huwa hazikosekani. Hali kadhalika kwa kijana Enoch Edgar, naye anaeleza changamoto iliyomkwamisha kutoingia sokoni kwa pampu hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa ni msaada kwa jamii katika utatuzi wa malipo ya maji.
Changamoto kubwa ambayo ninapata kama mbunifu ni cha kwanza ni support. Hiyo ndo kubwa zaidi. Lakini ninapozungumzia support naanzia kwenye support ya kifedha, lakini pia support ninazungumzia kwenye support ya team.
Kuweza kupata timu ambayo inaweza ikasaidia kuweza kuboresha halisi mfumo huu wa kisasa ambao ni mfumo wa malipo kwa kutumia njia ya simu, kuweza kuwasaidia watu ambao wanatumia maji kwa Tanzania kiujumla. Kwa hiyo ninapozungumzia hivyo, manake nikipata funds ya kutosha, manake tunaweza tukaimodify zaidi, kwa sababu imefika kwenye sehemu ambayo ni rahisi kuweza kuimodify. Lakini nikipata team ni rahisi zaidi kuweza kuimprove features ambazo nimetengeneza. Manake kwenye timu hapo ninazungumzia watu ambao ni watu wa IT, you see, watu ambao ni programmers wanaweza wakasaidia kuweza kukodi mfumo vizuri, kwa sababu mfumo uko kwenye specification tofauti tofauti, nikihusisha pia kwenye mambo ya database, mambo ya website, you see. Lakini pia nahitaji engineers ambao wanaweza kufanya kazi na mimi kama graduate engineer wa kwa ICT, lakini watu ambao wamekuwa kwenye field, especially kwenye maeneo ya masuala ya maji.
Na hapa anatoa wito kwa serikali katika kuwainua wabunifu wachanga ili kuinua uchumi wa viwanda, ambayo ndiyo sera kubwa kwa sasa katika kuelekea uchumi wa kati ifikapo 2025.
Wito wangu kwa serikali mkubwa hasa ni kuweza wajaribu kuweza kuangalia kwamba kama sisi watu wa ndani kutoka Tanzania tuna uwezo wa kufanya vitu hivi, basi waweze kuona kwa namna moja ama nyingine kuweza kusupport vitu kutoka ndani, kwamba hakuna tofauti mkubwa sana wa teknolojia ambayo inatoka Malaysia ambayo aidha watu wa Dawasco wanaweza wakainunua with a billion of money, kuliko tukawa na teknolojia ambayo imekuwa founded na Mtanzania au mwanafunzi kama mimi, then kutoka hapo tukaweza kuiendeleza. Kwa hiyo ninahisi kwamba kitu ambacho ninashauri serikali ni kuweza kuona kwamba tukiwa pia kwenye sakata la Magufuli kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza tukafanya uchumi wetu wa viwanda na kuweza kusupport viwanda vya ndani. Nadhani pia tunaweza tukaanzia hapa, ukisha pia kwamba swala la Dawasco ni swala, mimi ni swala la changamoto ya malipo ya maji imekuwa ni swala ambalo ni kubwa kidogo. Kwa hiyo nahisi tunaweza tukakuanzia hapa tukapata sehemu ya kufika mbali zaidi kwa upande wa teknolojia za ndani.
Licha ya kujitokeza kwa wabunifu mbalimbali nchini wakiwa na vitu vya kuvutia na kuleta tija kwa jamii, lakini bado sera zinaelezwa kutowapa vipaumbele vijana hao, jambo ambalo linapaswa kutazamwa upya na kutiliwa mkazo ili kuwawezesha vijana hao wabunifu kujitangaza zaidi na hata kuzalisha ajira binafsi itakayowasaidia kukuza uchumi kwa taifa. Ni mimi Zulfa Ibrahim wa Mlimani TV, elimu kwanza.
Hiyo ni ripoti yake Zulfa. Na sasa moja kwa moja tuangalie katika uchambuzi unaohusiana na masuala ya michezo. Mchezo wa golf kama unavyojua, mwanzoni ulikuwa unaonekana ni mchezo wa matajiri, lakini hivi sasa mchezo huu umeanza kuchezwa na watu mbalimbali, na sasa umeanza kuvuta hata wachezaji wanawake, na wanawake wengi wameanza kujitokeza katika mchezo huu wa golf. Akram Kumbata amefuatilia ni kwa namna gani mchezo huu umekuwa ukiwavutia wanawake zaidi na ni kwa kiasi gani umekuwa ukijitokeza.
Inaelezwa kuwa mchezo wa gofu wanawake unaanza kuonekana ni miongoni mwa michezo pendwa na ikiendelea kujichotea idadi kubwa mashabiki kama ambavyo ilivyo kwa mchezo wa mpira wa miguu. Baadhi ya wadau wa mchezo huo wanasema kuwa zana mchezo huo ni ya watu wa kipato cha juu inaanza kupotea kutokana na watu mbalimbali wameanza kujitokeza kucheza mchezo huo kwenye viwanja vya Gymkhana, Lugalo kwa jiji la Dar es Salaam na katika mikoa mingine ya Tanzania. Timu ya taifa ya wanawake gofu ilisafiri umbali mrefu kwenda kushiriki mashindano ya Challenge ya Afrika yaliyohusisha nchi 18 huko Accra, Ghana. Tanzania iliwapeleka wachezaji 4 badala ya 8 katika mashindano hayo kutokana na kile kinachoelezwa kuwa ni ufinyu wa bajeti, lakini kile ambacho Watanzania wengi walikuwa na shauku kubwa kusubiri kuona je, kikosi hicho kitashika nafasi ya ngapi. Naam, na Tanzania ikafanikiwa kuibuka kidedea kwa kushika nafasi ya pili, huku nyota wake Madina Idi akipeperusha vyema bendera ya Tanzania, huku wadhamini nao wakitajwa kuwa ndiyo chachu ya mafanikio ya kikosi hicho cha taifa cha wanawake. Rais wa chama cha gofu wanawake Tanzania, Bi Sofia Vigo, ambaye ndiyo kwanza ameingia madarakani, amesema licha ya kikosi hicho kukabiliwa na changamoto mbalimbali, lakini wamefanikiwa kurudi na ushindi huo.
Tuna sababu zote za kufurahia kwamba Watanzania tumeshinda kuwa wa kwanza kwa single na kwa timu kuwa wa pili. Hizo ndio ripoti ambazo niko nazo na nimekuja na vikombe ambavyo nilikuwa nategemea nikukabidhi Katibu, wachezaji wanapokwenda kushiriki kwenye timu kuna idadi ya timu ambayo wanaenda. Sisi tulikuwa tunategemea kuenda na wachezaji 8 na viongozi wawili, ambaye alikuwa my vice president wangu Anita na treasurer wangu. Lakini kwa sababu ya kuwa na ufinyu wa budget ilibidi tupunguze tuende na wachezaji wachache. Lakini tunashukuru kwamba tumeenda wachache, lakini tumefanya vizuri. Lakini uongozi wa TLGU umenipa support kubwa sana ya kuweza kunisimamisha mimi nikiwa kule. Kwa hiyo nina haki zote ya kuwashukuru viongozi wenzangu kwa kazi nzuri mlioifanya na kwa kunisapoti.
Kwa upande wake, katibu wa Baraza la Michezo Taifa BMT Makoe Nkenyenge amewapongeza wachezaji kwa kujitoa kwa ajili ya taifa lao, huku akiwaahidi kuendelea kuwa bega kwa bega kwa kuhakikisha wachezaji wanapata nafasi ya kujiandaa kabla ya kwenda kwenye mashindano kama ambavyo michezo mingine wanavyofanyiwa.
Niwashukuru sana wachezaji ambao kwa namna ya pekee mmetuinua kidedea wa Tanzania, kwa maana ya kwamba tulikubaliana kwamba mnakwenda kushindana na kweli mmekwenda kushindana na mmeshinda. Ndio spirit ambayo kwa sasa tunahitaji katika nchi hii. Muda wote tumekuwa tukisema kwamba tunahitaji timu inayokwenda kwenye mashindano ya kimataifa iende kushindana, sio kushiriki. Mmefanya vizuri na hongereni sana. Sisi kama Baraza la Michezo la Taifa tunawapongeza sana timu hii, tunawapongeza sana masponsa, lakini pia tunawapongeza Watanzania ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wakiendelea kufuatilia michezo hii kule ilikokuwa ikifanyika. Sisi kwa jinsi ambavyo timu zetu zinaendelea kufanya kazi, kama baraza tunaahidi kuwa na ushirikiano wa karibu sana na vyama vyetu muda wote kwa kadri ambavyo inawezekana, kwa ushauri na pia kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya kuona kwamba tunashiriki michezo ile ambayo tunaweza.
Lakini naye Brigedia Jenerali Michael Luongo, mwenyekiti Gofu Club Lugalo, amesema kuwa ushindi huo waliopata wanawake watahakikisha unakuwa endelevu na chachu hata kwa wachezaji wa kiume nao kwenda kupambana vyema huko Rwanda mwezi huu.
Kwamba huu ushindi ni mkubwa sana na ni alama pekee kwa chama cha gofu Tanzania kwamba kumbe Watanzania tunaweza kuendeleza huu mchezo na tukapata ushindi sehemu mbalimbali. Basi kwa niaba ya Rais wa Chama cha Gofu Tanzania Mr. Chris Martin niwapongeze, na vile vile mimi ni meneja wa Golf Club ya Lugalo na tumeshiriki kwa mchakato mkubwa sana kuwezesha hii timu kusafiri kwenda nje. Basi kwa niaba ya Lugalo Golf Club niwapongeze, mmepeperusha vizuri, mmetuwakilisha vizuri Golf Club ya Lugalo.
Tunajisikia furaha sana kwa achievement kubwa sana ambayo wameipatia nchi yetu ya Tanzania. Tuna support golf, tunawasupport dada zetu, tuna support, na support yetu sio kwa sasa hivi tu, ni endelevu. Tuko tayari wakati wote kushirikiana na nyinyi, tuambieni tufanyeje, tuhakikishe kuwa tunakwenda step nyingine.
Pamoja na hawa Wanyeche kwa pamoja wameonekana kutofurahishwa na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe.
Sisi tumefurahi kufanya vizuri kwa sababu siku zote unapotoka nje ya nchi na bendera umepewa na ukarudi na furaha umeipeperusha vizuri, lazima utajisikia vizuri. Kibaya zaidi kinakuja ambacho kinatuhuzunisha na tutaendelea kukisema kila siku, ni kwa sababu sisi sio michezo mingine kama football. Football hata wakiingia masaa 8 ya usiku wanapokelewa na mawaziri, viongozi wote wa serikali utawaona mpaka na wabunge. Lakini kwa sababu ni gofu, hakuna mtu wa kututekea. Tumeondoka, hakuna waziri aliyetupa bendera. Tumerudi, hakuna waziri. Tukifanya vizuri hatuwaoni. Sisi nguvu zetu tunazitumia sasa hivi kuiwakilisha nchi.
Kwa sisi wacheza gofu kwa hapa Tanzania, kwa kweli sisi tunafanya vizuri. Sisemei vibaya kuhusu michezo mingine, lakini sisi kama wanawake, wasichana wa Tanzania, tukienda nje tunawakilisha vyema nchi yetu, tunawakilisha vyema bendera yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali, tunaomba sana wadhamini, watu mbalimbali waweze kutusaidia katika huu mchezo wetu. Bado tuna changamoto ya sponsorship, bado tuna mashindano mengi ambayo yako mbele yetu, tunahitaji kusapotiwa.
Kuna msemo usemao polepole ndio mwendo.
Inaweza kufananisha na timu ya wanawake gofu Tanzania, ambapo kwa mjibu wa wadau wa gofu, baadhi ya Watanzania walikuwa wakiwapa kisogo, lakini wadau hao wanaeleza kuwa ushindi huu utakuwa chachu ya kuwafanya Watanzania kushabikia zaidi mchezo huo, hususan timu zao za taifa. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Hayo ndio ambayo tumejaliwa katika Dunia Duara uchambuzi kwa siku ya leo. Mimi naitwa Anuari Mkama, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki katika Dunia Duara uchambuzi, asante na endelea kufuatilia matangazo ya Mlimani Television.